Nyakilambo kijana.
Jana.
Kuna kanyakilambo kani kana kijana fulani hivi kama wewe nu ulivyo ni mwili mwili ya kanyakilambo kakoli mubili.
Eh, eh,
Yaani unaona
Kashababi.
eh, eh,
kakoli mubili yani
Yaani
kamevimba.
kamenawiri vizuri mashabani.
kwa Kiswahili wanasema mashababi.
Unaona?
Eh bwana, Kasirika.
Naam.
Tuko na jamaa yetu hapo kipenzi. Tulikuwa eneo hili la Posta katika pita pita zetu tukakutana na jamaa, tulikuwa tunaongelea lugha za Kihehe za ndani ambazo walikuwa wanatumia wazazi wetu, ambazo mpaka saizi nafikiri tutakiwa tuzitumie. Lakini vijana wa saizi wa Kihehe hizi lugha zimewapiga chenga. Kwa hiyo kulikuwa na tafsiri mbalimbali. Mnyarutanana maana yake mwenye eneo, kwa mfano labda mtawala wa eneo fulani au diwani, si unasema diwani Mnyarutanana wa diwani fulani ya
Tawala. Huyu Luta na diwani fulani, yani anatajwa jina sasa kama mtawala.
Tawala.
mtawala maana yake hata ukiwa na eneo lako wewe unalitawala, tunasema kisungula ide mnyakasiririka, na maana wewe eneo lako hiyo ni la unajivunia wewe. Lakini umesikia hali kadhalika swala la zima la Mnyakivanza, Mnyaruvanza, maana yake mwenye eneo fulani, yani mwenye kiwanja fulani. Lakini nu uliongelea Mnyaruni, Mnyakilambo. Mnyakilambo maana yake ni kijana, kijana amara kamwili fulani amenawiri, Sio kama mimi bado sija Mnyakilambo.
Ni kijana ambaye ana mwili fulani hivi. Kwenye kila ambayo hivyo.
Mnyakilambo.
Tuchukulie mfano kwa mfano kama Iringa hii, si ndio?
Eh.
Utawala wa mwanzo walikuwa Mkwawa.
Wow.
Umeona?
Mm.
Mkwawa yeye alikuwa naye ana vijana wake.
Mm.
Alikuwa na watuma.
Mm.
Wewe Mnyakilambo wewe ubita kula ulinzi kwiya.
Mm.
Tuchukulie mfano
Tuna ngozi.
Tanangozi.
Tosa.
Tosa.
Pala patosa maganga. Alafu wewe ukimbia ukala pakitanya pala bakwete ngasika. Yaani utakimbia utaenda mlimani kule kufanya nini?
Mhm.
Kuangalia ulinzi au majangili wanaingilia wapi.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Historia yake walikuwa wanaenda kwamba sio wewe diwani, sio mwenyekiti, sio nani, ule pale mwamba wako wewe unapojulikana.
Ah. Mhm.
Ndipo unafanya nini?
Unajulikana hivi.
Unatawazwa yeye kwa sifa wale unavyoheshimika kwa jamii.
Mhm.
Unapewa kajina.
Kwa hiyo baada ya hapo tunakuja Mnyakae. Kwa hiyo Mnyakae maana yake anaweza kama mama au baba, si?
Yaani Mnyakae hapo ila Mnyakae anayejulikana sana baba.
Utake wote wawili ni baba. Ndiye Mnyakae.
Mnyakae ya
Mnyakae.
Maana hata mama naye anapotoka bwana tunakae pala karibu. Si anajua kabisa ameolewa na mtu fulani anaishi, lakini yeye yupo chini ya.
Ehe. Na mtu fulani. Kwa hiyo lakini mwanamke bachelor anaweza kusema naye binti bachelor anaweza kusema naye ni Mnyakae, binti bachelor.
Halo. Sasa kama basi
Amepanga, ana nyumba yake labda, hata Mnyakae.
amepanga au amejenga.
Eh. Au ana nyumba yake amejenga.
Akishajenga ile ni eneo lake, ni cha kwake, ana kai yake.
Kwa hiyo Mnyakae. Kwa hiyo ni mwenye kaya au mwenye familia yake.
Ana kakai kake pale,
Okay.
Kae maana yake imetolewa kutoka kwenye neno kaya.
kanyumba kake.
Kaya.
Eh.
Kwa hiyo vingine ndugu wasikilizaji na watazamaji wa hii media, mengine mjiongeze nyenyewe. Lugha ya Kihehe ina upana wake zaidi.
Ina upana.
Kamanda hapa kaongea ya kwake, lakini na nyinyi wewe unaweza ukatafsiri vyako. Ni vitu vidogo vidogo tumevichukua kwa ajili ya kufanya nini? Kunogesha nogesha eneo hili.
Hapo hapo kwenye ufafanuzi unaweza ukaona mimi nimedadavua vizuri au sio sana, hilo anajitokeza mwingine anakijua kiundani zaidi, kwa sababu tunakoelekea tunapotezwa.
Eh. Sasa ni kweli.
Lakini zamani kila mmoja alipokuwa anatumia hii lugha alikuwa hawezi kabisa kuongea Kiswahili.
Eh. Okay.
Umeona? Hata ukienda vijijini ukikutana na mtu anakushindwa kabisa kuambia swala la Kiswahili ni nini.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Umeona?
Shukrani sana kamanda.
Hamna shida kijana.
Asante sana. Bwana Kasirika Sungula. Jamaa hapa alikuwa anatupa tafsiri nzima ya lugha ya Kihehe. Tupo na mimi hapa Obedi Charles mwana wa Feza, au kwa jina lingine wananiita nani? Google Pixel.